Watu 38 kutoka nchi za Afrika wamefariki baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kuzama katika pwani ya Yemen kutokana na upepo mkali. Hayo yamebainishwa na maofisa ya eneo hilo leo Jumanne Juni 11 mwaka 2024, huku walionusurika wakidai kuwa mashua hiyo ilikuwa imebeba takriban watu 250. Msako unaendelea kuwatafuta watu wengine karibu watu 100 ambao bado hawajapatikana baada ya mashua hiyo kuzama. Mamlaka za Rudum mashariki mwa Aden zinasema kwamba watu waliokuwamo kwenye mashua hiyo wengi wao walikuwa wahamiaji kutoka Ethiopia ambao hutumia Yemen kama njia ya kupita kuelekea maeneo ya Ghuba. Hadi Al-Khurma, mkurugenzi wa wilaya ya Rudum, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mashua hiyo ilizama kabla ya kufika ufukweni. Wavuvi na wakazi walifanikiwa kuwaokoa wahamiaji 78 ambao waliripoti kuwa wengine 100 walikuwa nao kwenye boti moja hawapo. Msako bado unaendelea na Umoja wa Mataifa umeripotiwa kuhusu tukio hilo, amesema kiongozi huyo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa UN, wahamiaji 97 waliwasili Yemen kutoka upembe mwa Afrika mwaka jana.